Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na dada yetu Kalima Story pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi, baada ya kuachia albamu yake. Naona sasa hivi mambo yamekuwa ni bull bull. Wale team Konde Gang ya Silver na Flare sana. Sasa Kalima Story mtu ambaye anamshabikia sana Mwamba toka zamani, anamsifia, unajua zile yeye ndio huwa anasema kwamba Mondi aweze kumfikia Harmonize, Harmonize sasa hivi ndo kiboko, ndo kichwa cha Tanzania, vitu kama vile. Lakini sasa baada ya albamu kutoka, Kalima Story kafurahi sana, kaja kaandika ujumbe hapa. Kaandika ujumbe mrefu sana, afu namuona hapa Harmonize amekuja kumjibu. Unajua ni mshikaji, yani naweza kusema ni rafiki yake. Harmonize manake yeye pia huwa anatembea sana kwenye page ya Kalima Story. Kwa akiona kaposti anamsifia, anasema yes. Nataka watu kama hawa, nataka watu kama nyie ambao mna upendo wa kweli. Mnasifia kweli, yani mnamaanisha, sio wale wanafiki na wale wanakusifia kisha nakupondea na kwa sio poa. Kalima Story akaja akachukua video ambazo siku ya jana alikuwa live by the way Insta, alikuwa anatambulisha albamu yake, alikuwa anapiga nyimbo, anapiga nyimbo, anapiga, anapiga. Kwa ameposti video nyingi sana by the way Kalima Story, lakini nitakusogezea mojawapo hapa alafu tuone Harmonize alikuwa anasema nini.
Tuzikane, kesho tukakutane kwa pepo. 6, 7 na 8, hata 10 singekuwepo. Yani unawaburuza wakuwezi, umeniteka mama. Anaitamani ndizi ya kumenya, wanajiuliza vipi umepenya. Akina Kari Masori wanakusengenya, na vile uwajibu wanajitekenya. Kifupi umeniziba mudomo, mudomo, mudo. Yani baby umeniziba.
Hapa amekuja Kalima Story amekuja kuposti na kusema kwamba jamani, amkeni amkeni, Teacher ameimba sana kwenye albamu hii, inaenda kuwa albamu bora ya taifa. Taifa hili la Tanzania tunataka tujivunie. Anasema kwamba ndio msanii pekee aliyewathamini mashabiki zake mpaka kuwaimba kwenye albamu yake. Leo silali na kesha nasikiliza hii clip mara 100. Huu wimbo ndio wimbo wangu bora namba 1, kwa sababu Kalima Story pia katajwa kwenye wimbo kama alivyotajwa Mwijaku. Harmonize akaja kumwambia kwamba na ndio maana sikukwambia, nilitaka ukutane nayo tu hewani ili ukeshe unasikiliza. Kwamba ndio maana sikukwambia kama nimekutaja kwenye wimbo huu ili ukutane nayo hewani uisikilize, ukeshe unasikiliza usiku wote. Kwa hiyo unaona hapa ni watu ambao wanafahamiana sana. Unajua ukiwa dishavu unaanza kuimbwa, unatakiwa ujivunie kwanza. Hata mimi ukitajwa hapo nikatajwa hata kwenye ngoma hata msanii yote hata mchanga nafurahi sana kiukweli. Maana kwa amenipa upepo sana. Kwa Kalima Story kutajwa na Harmonize ni kitu kikubwa sana. Kwa Kalima Story anasema kwamba jamani, amkeni amkeni, Teacher ameimba hatari sana kwenye album. Manake ni msanii ambaye amekuwa msanii wa kwanza kuwathamini mpaka mashabiki zake, kuwataja kwenye album yake. Anasema kwamba huyu akaja mwambia kwamba album gani imejaa vichambo wewe? Kwenda huko wewe na Kalima Story wako hamjui hujui kuimba. Unasema kwamba mnasifiana upuzi, hakuna kitu chochote hapo. Unasema kwamba kwa hiyo kumbe yani Kalima Story unatoka na Harmonize, lakini sio mbaya kwa sababu si ni mwanamke, lakini ni mwanamke ni mzuri. Harmonize pia ni mwanaume afu ipo single. Kwa hata kama akitoka sio kesi. Sasa kama ila mimi naona kaisha kimziki, ubunifu hana kabisa. Siku hizi amekuwa ni zero. Harmonize wa WCB na wa Konde Gang vitu tofauti kabisa. WCB alikuwa anaimba mziki unaeleweka, lakini sasa hivi sio ni chochote, ameishiwa mwamba, hana mbinu tena. Afu emoji ya kulia na kukata tamaa. Analia na kukata tamaa. Wanasema kwamba nilijua lazima albamu ijae majungu na ndio maana haitagwi kwenye tuzo zozote Tanzania hii wala nje ya Tanzania. Wewe utaimbaje nyimbo za majungu kwenye albamu yako? Kwa nini usitoe single kama unataka kuweka majungu lakini sio kuweka kwenye album? Nimeona sana watu wanalalamika hili swala, wanasema kwamba kama unaamua kutoa nyimbo za kumpondea mtu fulani, ile nyimbo basi iwe kwenye album. Kwenye album yako inatakiwa iwe na nyimbo special, isionyeshe kwamba kuna majungu fulani kwenda kwa watu fulani. Kwa hiyo inabidi unatoa single unamchana mtu fulani nini, lakini sio kuweka kwenye album. Lakini yeye ni zile nyimbo zake bana, hata kama angeweka singeweka ingekuwa inahesabika nyimbo za Harmonize. Unasema kwamba huu mwaka mpaka uishe tutaona mengi, but anyway, wanaume wenzangu nawaambia kuwa anaanza vizuri, lakini mwisho wa siku anakuja kubulunda mwisho. Sasa kwa miaka 1000 hazitakuja, atakuwa anazisikia tuzo kwa watu wengine na hatakuja kufanikiwa hata siku moja kushinda. Mimi nawaambia trust me, Huyu mwamba majungu mengi yamemjaa. Wasema anategemea kupata tuzo kweli huyu kijana? Hata siku moja hawezi. Kwa nyimbo hizi achukue tuzo za nani? Wanasema kwamba ovyo kabisa, Simba atabaki kuwa Simba na atabaki kuwa juu, mtaongea sana. Anasema da, kwa kweli Harmonize madawa ya kulevya na bangi zinamsumbua, aache kufanya mambo hata jamani. Anasema kwamba nyimbo ni mbovu alafu namsifia Kalima Story. Kweni wa kweli, acheni kuwa mnaongea vitu ambavyo sio. Nitakuwa sometime mwambie ukweli kwamba sio umevulunda ili aweze kujirekebisha, lakini ukitaka kumsifia kila kitu msifie mtu unakuwa unakosea. Basi kwamba mliosema Diamond kaimba Kamata mara nyingi, sasa hii ndo hatari sasa. Hii mdomo ni hatari zaidi. Kaitaja karibia mara 30,000. Nasema Konde kamaliza kabisa, nasema kwa nikimsikiliza Chinga basi hii ngoma ni hatari sana. Unasema kapoteza muda mwingi kwa mambo ya kipuzi, hadi anamweka Kalima Story ili iweje? Wewe unasema kwamba Kalima Story lazima utambe aisee, kwanza bonge la albamu kali alafu umetajwa. Hongera sana aisee Kalima Story, uko vizuri sana. Unasema kwamba nasikia kama Kalima Story ni mzee wa majungu. Unasema kwamba hii alafu ameishiwa mapema sana mbona? Yaani mapema hii kaishiwa idea kabisa, mshikaji anaanza kuimba mambo ya ajabu. Hii albamu gani Kalima Story, acha kumsifia mambo ya kipuzi. Naona watu wamekataa kabisa yani. Jamani kweli? Sawa, japo nakwambia kwamba usimpangie mtu maisha kwa sababu na mtazamo huyu anatazama hivi, yeye ameshaona kwamba hii album sio bora, ndio maana naongea hivyo. Kuna wengine wanasema albamu ni kali. Watu wengi naona wanasifia albamu ni kali sana, wengi nimeona Timzali kule wanasema albamu ni moja ya albamu ambayo imesimama sana kuliko hata Afro East. Hii high school imekaa ki high school kweli. Wanasema kwamba tupo wengi ambao tumekubali albamu na ngoma hii. Sema nyimbo zake kama Taarabu, Teacher Makonde bwana aendelee tu kuwa kocha kwenye Konde Gang FC. Mambo ya muziki awachie kina Maki Voice, kashaishiwa. Sasa kwamba twende mbele turudi nyuma, Harmonize kaduma jamani. Muziki unataka kumshinda. Sasa kwamba huyu tembo anaimba ni hatari sana. Sema lala acha mambo ya Anasema kwamba Hamu anajua kuimba hadi anakera, kanyimbo katamu jamani, nimekapenda bure. Anasema kwamba jamani, jeshi jeshi kama jeshi anaendelea kuwanyosha, na mtanyoka kweli mwaka huu. Anasema kwamba mpe kabisa Kalima Story, mpe kabisa myamaliza. Anasema kwamba nilijua tu hapa Kalima Story akishasikia huu wimbo lazima atajimwamba final kujidai kwamba yeye anapendwa na Konde Boy. Anasema kwamba maudhui ya uandishi ni mzuri. Anasema sema hii mtu linaimba bwana hadi sio poa. Anasema teacher, mie nimeona mashavu tu sijaona kitu chochote hapo. Anasema kwamba ila Kalima Story wewe sio mzima. Anasema ila albamu na ingoja mbaya sana. Jamaa yuko poa na anajitahidi kwenye utunzi na uimbaji. Anasema kwamba I say noma, nimeelewa sana. Anasema kwamba Burundi imefika baada ya miaka 8 nipo South Africa, nilikuwa huku jamaa anapendwa kuzidi mastaa wote duniani. Mwamba anapendwa sana kuliko mastaa wote duniani na anajua tena. Mwacheni tu Harmonize, aitwa Harmonize, jeshi kama jeshi, aendelee kuwakilisha nchi yetu vizuri. Wewe sijui na maoni gani, tupisha kwa siku tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndio mara ya kwanza usisahau kusubscribe.